Mimi nataka muelewe, tukiwa sote ni Wakenya, ya kwamba mimi wakati nilichukua kiapo nilisema ya kwamba tutaendesha taifa letu kwa msingi wa sheria na katiba ya Kenya, na hakuna Mkenya ambaye ni mkubwa ama mdogo chini ya katiba ama sheria ya Kenya. Sisi sote tuko sawa. And we committed ourselves that this country, the Kenya that we all belong, the Kenya that we all love, is going to be a country governed by the rule of law, in accordance with all the laws and in accordance with our constitution. And that there will be no greater or smaller Kenyan before the Constitution and before the laws of the Republic of Kenya. And that is how Kenya is going to go forward. I want to ask us, all of us, as citizens of the Republic of Kenya, to be careful about how we go about our affairs, to ensure that Kenya is built on the firm foundation of the rule of law so that we can proceed in an organized and in a proper manner. Mambo haya ambayo ndugu zetu nasikia wananiambia ati nivunje sheria, ati nivunje katiba, ati niende kinyume ya yale katiba na sheria yanasema. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya, I will not operate outside the law. I will not operate outside the constitution. And I will make sure that all of us are governed by the rule of law. There is no way I am going to operate outside what the law and what the constitution says. Mambo ya IEBC, ile kamati ambayo imetengenezwa ya IEBC imetengenezwa kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Watu wa Law Society walileta mtu wao, watu wa dini walileta mtu wao, watu wa bunge walileta mtu wao, public service walileta mtu wao, political parties walileta mtu wao. Mimi kazi nilifanya ni kazi ya katiba na sheria, kuhakikisha kwamba mimi na gazette hiyo jopo ambayo itatafuta wale watakaosimamia IEBC ya siku za usoni. Mimi sina mtu ambaye nimependekeza, kwa sababu katiba ya Kenya haimpi rais nafasi ya kuchagua mtu yeyote. Wale watu wote ambao wamechaguliwa katika hiyo kamati ambayo itachagua IEBC ilichaguliwa kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Wale wananiambia niwache kufuata sheria, ati nifuate mambo yao ya ubinafsi ile wanataka ambayo haiko katika sheria, jameni, hiyo sitafanya. I'm sorry. Wacha tuwaambie tu. Hiyo haiwezekani, kwa sababu tukifanya hivyo we will be promoting impunity in the Republic of Kenya. For those of you who have a problem with obeying the law and obeying the constitution, those of you who think you are above the law, those of you who are used to operating with impunity, I want to tell you, good people, please, Kenya is going to proceed on the rule of law. We are all going to be below the Constitution. None of us is above the law. None of us is above the Constitution. Let us make this easy by making sure that we obey the law. And if anybody has a problem with any part of any legislation or any part of the Constitution, please amend that part. Once it is amended, we will all follow. But as it is, we will follow the law and the Constitution as it is. Ama mnasema twende tufanye kinyume ya katiba na kinyume ya sheria? Sasa watu wakiniambia niende nifanye kazi ingine yenye haiko kwa sheria, mimi nataka niwaulize hawa ndugu zetu, tafadhali tuheshimiane. Heshimu sheria ya Kenya, heshimu Wakenya. Tumekubaliana na nyinyi mnaweza kufanya maandamano mkitaka. Na nyinyi mnajua wakati wa uchaguzi kuna watu wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba kuna mtu tunamdharau. Wakati tulikuwa tunasema Huyu mtu ni mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya maandamano. Sasa si yako hapo? Kwani tulikuwa tunasema uongo? Si yako kwa maandamano saa hii? Sijui si hivi karibuni ataanza kung'oa reli? Si hivi karibuni mnaona ameanza kupanga fujo? Mimi nataka niwaambie ya kwamba taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea vile hawa majamaa wanataka tuendelee. Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Wakaenda pale Bomas na watu wa National Security Committee kujaribu kupindua maamuzi ya Wakenya, Wakenya wakakataa. Wakaenda pale kotini, wakajaribu hiyo mambo yao kule kotini, hiyo mambo ikashindikana. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? So wacha tuendelee namna hiyo. Mimi nataka niwaulize Wakenya wote tuungane. Mimi vile nimesema, tuko tayari kushirikiana na viongozi wote wa taifa letu la Kenya, wale wa serikali, wale wa upinzani, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Mambo hiyo ya ingine sisi hatuko pale, lakini sisi ni watu wa kufuata sheria. Kila mtu afuate sheria, Kenya itaenda mbele.